Wetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
Ah, Brother Samofi.
Ndio.
Wapi mbona mko hai hai?
Kwanza nishukuru Mungu kwamba nimekutana nyinyi njiani.
Alafu hata kule tulikuwa tunakutafuta hatujakuona.
Labda niwaambieni kitu kimoja. Mimi na kuna sehemu naenda. Na kama hamtoniona basi msishangae. Na kwenda huko alikojitosa swaibangu.
Faza, kulikoni? Tatizo nini? Mbona kinywa chako kinatoa maneno magumu makali ambapo sisi tunabaki na simanzi?
Swaibangu ameniambia nimfuate. Na Mabuzi ananiambia kabisa kwamba anapajua swaibangu alipojirusha. Nimemuomba nipeleke na mimi nikakutane naye, wala msiwe na shaka.
Halafu Mibuzi, kitu ambacho ukijua hicho kitu ambacho unakifolo, muda si mrefu unakipata. Kitu ambacho ukijua huyo hayuko sawa. Utakuja utapata kesi huyo, sisi tunamjua.
Ndio.
Tangia Swebaki aondoke hayuko sawa huyo.
Ngojeni kwanza. Hivi nyinyi na huyu nani ana akili timamu?
Sisi.
Nyinyi hamko sawa. Huyu mtu mpaka akafika hatua sasa hivi amepururuka, mwili yote umekwisha.
Sikiza,
Mtu ndugu yake anamjia ndotoni. Mimi ile sehemu naijua. Kwa nini nisimpeleke?
Mibuzi anajua yeye ndotoni, haujui wewe. Wewe tunakutegemea kama tunavyojitegemea sisi. Utushaurie ndugu yetu Mibuzi, kuna jela.
Jamani, sikia.
Utakuja kunyongwa wewe.
Mimi nitakuja tena kwa njia kama anavyonijia mimi Mkojani. Msiniogope.
Ya ndoto.
Tutajenga mambo mengi tu sawa. Kila kitu kinaenda sawa hichi. Acha nikamlete mkulungu arudi hapa.
Nyinyi hamna huruma bwana na ndugu yenu, unaona anapururuka kabisa, mwili wote unapungua.
Twende.
Alafu mtu anakosa na mimi nipo ndugu yake. Twende pacha.
Twende.
Lakini baba, samahani kidogo. Samahani kama nitakukwaza. Baba, unajua leo umeongea maneno makali sana.
Lazima niongee maneno kama yale Popa mwanangu. Mwanamke yule mwema, mwanamke mzuri, ana tabia njema kabisa. Eh? Alafu isitoshe mwanangu Popa, huchoki kuoa huyu mke wa nne. Eh?
Yaani Chado, huu ni ugegee kabisa ambao ndani yake unataka uchanganyike na umbambamba, kwa sababu unajua tangia sisi tuje kwenye hiki kijiji ni watu tu wa matatizo.
Ndio.
Yaani mimi ningepata nauli yangu na nauli zangu town kwa kweli.
Ah, mgosi usiondoke.
Oa, tulizeni vipwento hivyo, afu acheni mapepe na mnavyoongea mimi kunjueni sura.
Ah, baba tumekunjua sura.
Shida nini?
Shida ipo. Shida Samofi, niliwaambia mimi. Yule Samofi hayuko sawa toka alivyokufa Mkojani, akili zake hazijatulia. Tukae naye karibu, tumuendo, asije akafanya mambo ya ajabu. Sasa hivi huyo huko anafuata Mibuzi baharini.
Yaani halafu kitu ambacho haukijui kwamba kila kitu kina mbwembwe lakini haja kubwa haijawahi kuwa na mbwembwe, kwa sababu ukileta mbwembwe mzigo umeweka pembeni. Sasa yule anachotaka kukifanya ni kuleta mbwembwe na maji ya bahari na kitu ambacho kijua anataka aende kujiua kabisa, amfuate rafiki yake Mkojani eti.
Mofi anataka kujua.
Samofi anataka kujua.
Mnamwacha vipi Samofi? Na mnajua kabisa katika kijiji hiki tumemkosa Mkojani wazee. Si mnafahamu hicho kitu? Afu leo hii tena mmemwacha Samofi anaenda kujiua.
Sasa si mtu mzima sasa utamzuia. Yule ana akili zake timamu mwenyewe, yule anachokifanya anakielewa.
Oa.
Sasa mbona kama unafoka sasa?
Mnamwachaje sasa Samofi anaondoka tu peke yake?
Punguza hasira.
Oa, mimi mwenyewe Samofi rafiki yangu, afu Samofi muuni kama mimi ujue. Afu siku zote haki ya muuni haipotei hapo. Ndani baharini tukamwangalie kama vipi.
Popa, ukae na mwanamke huyu. Ukitaka ukae na radhi yangu, basi kaa na mwanamke huyu. Umenielewa nadhani hapo?
Baba, nimekuelewa na sitakuangusha mzee wangu.
Na kuahidi nitafanya haya ambayo umeniambia.
Sawa. Na mimi nitajisikia fahari katika hichi kijiji kuwa mwanangu anasikiliza.
Sawa mzee wangu, sijali.
Haya.
Basi nikusindikize.
Haya, asante.
Haya.
Dada, hivi haya ninayosikia ni ya kweli ama ni uvumi tu? Huyo kijana anataka kuoa ni mmojawapo kati ya wale vijana waliokuja msibani kwa Mkojani, ni kweli?
Swali hilo muulize mwanao, maana haoni hasikii.
Mwanne, ni kweli haya tunayosikia? Sina kuuliza wewe Mwanne.
Mjomba, yani ndio ni yeye.
Tani mkubwa wewe. Yaani unanijibu hivi hivi? Ah, mjomba ni kweli. Eh? Hivi wewe Mwanne sana unachukuliaje sasa? Eh? Unatuona mbumbumbu si eh? Unatuona sema bwege nazi macho matatu kuona hatuoni. Dada, haya ni makosa yako wewe. Maana mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Ni huyo hapo mtoto anatupanda kichwani sasa. Anatujibu akitakacho.
And you didn't try to be. Do not think for one moment that you'll disappoint me.
Unaona sasa eh? Yule pale akifika mbele anapigwa risasi.
I will love you.
Mke wangu ushaanza.
Ah, kweli nakwambia afiki hata mbali, utaona sasa hivi.
Lakini mke wangu sasa TV ile pale tunaangalia mpaka unahadisia kweli?
Kama hutaki basi.
Basi angalia peke yako.
Naangalia ndio.
Ndio ushanuna tena.
I don't know what he's gonna do.
Haya sijanuna.
Umenuna.
He loses no matter what.
Na wewe. Ila mke wangu kuna jambo nimelikumbuka.
Otherwise, he fights him and he for sure goes to
Unajua kuna siku nilikuwa naongea na mwashemeji hapo Baruti. Lakini kuna jambo alizungumza. Unaweza kuona kama la mzaa hivi, ila ukizama kiundani zaidi lina userious mkubwa sana. Alisema kwamba yeye kwanza leo au kwanza sasa hivi nisimchukulie kama shemeji yangu tena, nimchukulie kama mdogo wangu, familia moja.
Ni jambo zuri.
Kweli? Sawa. Ninachoomba ni kwamba yeye Baruti awe anashinda kule dukani kusimamia biashara dukani, mimi na wewe tunakuwa tunasimamia miradi mingine mke wangu.
Hapana mume wangu. Usifanye hivyo. Kumbuka huyu ni mwanamuziki. Na ndugu kisha muweka kwenye mambo hayo, mtagombana. Ninachoona, mwache ashinde hapa nyumbani awe anaandika hizo nyimbo zake. Na ninachokuomba mume wangu, naomba msaidie kufikisha ndoto zake za muziki afike mbali.
Mke wangu, kwangu mimi hilo halina shida. Yaani hili limeisha kabisa. Labda tu nimuulize shemeji yangu kwa upande wake anasemaje. Mwashemeji, sijui anasemaje.
Ah, mimi naona alichosema dada shemeji kiko sahihi.
Basi limeisha mke wangu.
Sana.
Nakupenda sana.
Sikupendi.
Wewe.
Bwana mkubwa, samahani, naomba nikuulize swali kwanza.
Haya.
Wewe na Baruti mpoje?
Mimi na Baruti. Baruti mimi mjomba wangu.
Mjomba.
Nikitoka mimi nakuja mamake Baruti.
Sawa, hapo hapo nataka nikuulize swali lingine.
Tunakwenda au tunaanza kuulizana maswali kwanza?
Mimi nataka kujua tu ndugu yangu, sio kwa ubaya.
Nachoka bwana mibuzi bwana.
Ndio maana nataka nikuulize tena sasa. Anifa na Baruti wakoje?
Jamani. Sasa wewe kila mtu utakujua mahusiano yake. Wewe unataka kuyafanya nini labda? Mibuzi, mimi nimekupa kazi yangu. Naona kama mwenzangu kama hutaki. Na kila unapokwenda sasa vituo vyako vimezidi jamani. Nipeleke kwanza nikaone na swaiba yangu. Alafu mambo mengine nitakujibu hata tukirudi.
Sawa. Hilo swala mimi liko ndani ya uwezo wangu. Twenzetu safari yetu.
Wewe tu kaniue tu.
Haina shida. Maana unataka kunigeuza mezi la hili, twende. Twende.
Shake it, baby. Watoto wanachoma sigaa sheri, ngoma inapigwa na kichaa kweli, ni ugaigai mix au kaveri. Hakuna mapenzi ogopa matapeli, hakuna mapenzi ogopa matapeli, Hakuna mapenzi ogopa matapeli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli. Hakuna mapenzi ogopa matapeli. Unataka pesa au unataka mapenzi? Chagua. Kiacha pesa baba ukafata mapenzi. Shemeji akikupa chochote ndugu yangu chukua, ukiacha we kuna mwingine anachukua na kula.
Mzee, shikamoo. Babangu nakuamkia, shikamoo.
Nao kwamba ana shida na shikamoo.
Faza, faza, huo unyayo vipi baba, umechota unyoya wangu bana?
Ndio kwanza picha linaanza. Nimekwambia nitakula sahani moja na wewe. Ng'andu kwa ng'andu. Na wewe ndio utakuwa kijana wa mfano katika kijiji hichi cha Mlingotini.
Faza, mimi kama nimekosea naomba unisamehe, naomba tuyamalize babangu, naomba tuyamalize babangu. I'm so sorry for this situation. I swear to God I can't believe this.
Warazuli wewe.
Kweli jambo liko serious kweli kweli. Hapa cha msingi tuondoke kwenye hiki kijiji. Yaani mimi nifanye niondoke tu, I can't wait for this situation. Nitakufa hapa.
Ugaigai, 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 ugaigai.
Asante mpenzi wangu. Ama kwa hakika nimeenjoy.
Bana, mimi ngoja nifanye upesi nitoke humu tusije tukafumwa, si unajua?
Hakuna atakayetukuta. Si unajua mimi ni mamba.
Kweli wewe ni mamba. Ndio maana ukajifanya unanitetea tetea, oh, nibaki nyumbani sio naenda kushinda dukani, kumbe una yako.
Yeah.
Kiboko.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we, ugaigai.
Mabuzi. Kwa hiyo kichombo si ndio alipotea swebangu?
Ndio hicho hicho baba. Huyo ndo Zilaili.
Ndio alipanda humu, si ndio?
Alipanda humo. Na humo ndo alipopotelea, alipojitosa tu.
Na leo ameniambia mimi nije kupanda humu nikakutana naye.
Haina shida.
Usione nalia, mimi nalia kwa furaha kwa maana mimi leo naenda kukutana na swebangu.
Sawa. Sasa katika ndoto zako ndugu yangu ukiota na mimi unitokee ili.
Acha nikakutana na pacha.
Sawa.
Acha nikakutana na pacha.
Baridi.
Umerudisha nyumbani, wallahi najisikia ghadhabu, umerudisha nyumbani kwenye uwanda wangu wa bahari. Niambie basi niendeshe mimi, kuendeshwa kwenye chombo wala sitaki. Tuondoke baba. Oya mwanangu. We kama ilewishi hizi ngapi?
Si mkono 5 hiyo.
Tano.
Ndio.
Ah, inalewesha tano wapi wakati unaona nimeweka nne, moja nimeificha kwa chini hapa.
Sasa umeificha, mimi nimeiona, nimehesabu.
Ili mtu aweze kuwa rafiki yako lazima akusaidie kwenye shida na raha. Ili mtu aweze kuwa ndugu yako, yeye anachotakiwa kukifanya ni kuzaliwa tu. Mkizaliwa koo moja, basi nyinyi ni ndugu tu, msaidiane, msisaidiane, lakini tayari nyie ni ndugu, mmeshazaliwa, hakuna cha kutengua, lakini urafiki unakwisha.
Come, come, hug me.
Wake up. Acha kulia, don't sleep, don't sleep.
Samofi, tubadilike, ugaigai mpaka lini jamani? Jamani, tuombeeni jamani.
Mi uwepo wako na ufurahia maradufu zaidi kwa sababu I'm so glad to with you. Thank you so much. Wewe ni mwanamke wa ndoto yangu. Ila kuna mambo tu sielewelewi kwenye hiki kijiji. Mixa ugaigai, mixa ukaveli. I don't know what next. I don't know what's doing now. So mi niseme tu nakupenda sana mwanne.
Yaani nikwambie kitu mpenzi wangu, kwa hapa tulipofikia utanioa tu.
Yes, tell me.
Yaani nitafanya kila liwezekanalo ili mradi unioe.
Mimi nimeshaanza kukupenda kiukweli. Upendo wangu umezidi maradufu zaidi ya wewe unavyofikiria. Na kingine nikwambie tu, kwa hili na katika hili, wewe ndio ushakuwa majaliwa wangu na mimi ndio ndiege mama. Naomba niokoe, niokoe kipenzi changu. Nazama majaliwa, niokoe.
Kwa hilo sijali mume wangu mtarajiwa.
Unavyoniita mume wangu mtarajiwa, yani kuna kitu kinaitwa fallopian tube. Basi ukisikia sio mpenzi wangu mtarajiwa, mume wangu mtarajiwa, fallopian tube inafika kwenye brain ya oblongata inafanya kazi. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Wasamofi. Tulia hapo babu. Unaenda wapi? Unakwenda wapi? Oya, wewe mibuzi. Mibuzi. Hivyo mwanangu, pesa zako za kichawi nini kusema kwamba ili upate pesa uwatole watu kafara, si ndio?
Basi baba, basi.
Ugaigai, yeah. Ugaigai, lo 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 lo, mama we.
We jamani, mtoto anataka nini mtoto? Mtoto anataka nini mtoto? Sema mtoto anataka nini mtoto? We mtoto anataka nini mtoto? Wanangu masela we majita, masela we majita, masela we majita. We mkojani ukienda mbele na uma, ukirudi nyuma inachoma. Rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse mama, rudi reverse tena twende, rudi reverse basi, rudi reverse twende, rudi reverse basi, rudi reverse tena.